Tunajaribu kuchambua kikosi cha klabu ya Yanga ambacho kimefunga safari kuelekea Sudani. Mabadiliko gani ambayo yanakuja kufanyika ama nini ambacho kinatakiwa kifanyike ili mradi Yanga kama Yanga iweze kupata matokeo mazuri? Ikumbukwe kwamba mchezo wa kwanza klabu ya Yanga waliweza kupata suluhu kwenye kiwanja chake, ama naweza kusema kwamba kwenye mji wake, suluhu goli 1-1, kwa maana kwamba klabu ya Yanga ili aweze kwenda makundi yanahitajika aweze kupata suluhu ya magoli 2-2 ama ashinde magoli zaidi ya mawili. Studio tupo na moja ya wachambuzi wa mpira ama wachambuzi wa soka, ambapo tunakwenda kuangalia kikosi kizima cha klabu ya Yanga. Bwana, inakuwaje?
Safi kabisa.
Kwema kabisa.
Kwema.
Bwana, tukitazama kikosi ambacho ama listi la wachezaji ambao wamefunga safari kuelekea Sudani, kwa klabu ya Yanga kama wamemaliza wachezaji wote wamekwenda, kasoro wachezaji wawili tu. Wa kwanza Dennis Nkane, wa pili ni Abubakar Salum Sure Boy. Dennis Nkane, taarifa ambazo zimeweza kutufikia kwamba amesema pasipoti yake haipo sawa, lakini Abubakar Salum Sure Boy yeye wanasema anasumbuliwa na malazi ya malaria, kwa maana kwamba daktari amesema kwamba Sure Boy hawezi kubaki nchini kwa ajili ya mazoezi ili aweze kujiandaa na mchezo unaofuata, mchezo wa tarehe 23, kwa maana kwamba dabi kati ya Simba dhidi ya Yanga. Binafsi unatazama vipi kikosi ambacho kinakwenda kuanza ukilinganisha na kikosi kilichopita cha klabu ya Yanga dhidi ya Al Hilal?
Kikosi matarajio, kwa sababu kocha ndio mpangaji, lakini sisi tunafanya kupanga vile ambavyo sisi tunaona na kulingana na timu ambayo Yanga inakwenda kukutana nayo. Ni wachezaji wa aina gani, wakae wapi, huyu akae wapi, akae wapi, akae wapi, na afanye kitu gani, mwalimu anatakiwa aanzishe yupi, yupi amweke benchi, yupi aanze, yupi akae nafasi yake. Kwa hiyo mwalimu ndio anajua kila kitu, lakini sisi tunafanya kukaa kupanga, kwa sababu wapinzani tumewaona the way wanavyocheza. Kwa hiyo sisi tunapanga kulingana na wapinzani wamekaaje. Yeah.
Kabla hujaendelea, tunaweza kuona kwamba kuna gap la watu wawili ama kuna missing ya watu wawili, Dennis Nkane na Abubakar Salum Sure Boy. Unahisi kwamba kitu gani ama Yanga watakuwa wamefeli wapi kwa kukosa hawa watu wawili?
Yanga hakuna mahali ambapo watafeli, kwa sababu ukiangalia mechi ile iliyopita haikuwa na Dennis Nkane, haikuwa na Abubakar Shwaboy, hakuwepo.
Abubakar Sure Boy.
Umeona? Kwa hiyo umeona na walicheza, waliweza kutengeneza nafasi, ila tu umakini ulikosekana kuweza kupata magoli kwa zile nafasi ambazo wao wametengeneza. Kwa hiyo haiwahitaji sana Dennis Nkane na Sure Boy, kwa sababu walioanza mechi ile wanaweza wakapungua kidogo au wakaongezeka. Tunaelewa vizuri. Ila mimi nategemea kuna marekebisho ya kile kikosi kulingana na nafasi ambazo zimetengenezwa. Kuna nafasi ambazo wachezaji wamepewa, huyu acheze hapo, huyu acheze hapo. Nategemea kuna mabadiliko chanya ya kikosi kile ambacho kilianza ili kuweza kuwa bora zaidi na kuweza kupata matokeo dhidi ya Al Hilal.
Kabla tujaweza kuangalia kiufundi kitu gani ambacho kikosi kilichoanza, kwa maana kwamba mechi ya kwanza ambayo iliweza kusababisha Yanga wapate suluhu, kabla tujaanza kukitazama kikosi hiki, unaamini ya kwamba kuna Watanzania ambao hawakumbuki kikosi ambacho kilipangwa siku zile? Hebu tujaribu kukiangalia kikosi kilichokuwepo cha juzi kabla ya kuangalia kikosi kipya.
Kikosi cha mechi ya kwanza, golini alikaa Diarra na kama kawaida kushoto Juma Shabani, kati Jobu akisaidiwa na Bangala pia Kibwana Shomari. Kati alicheza Aucho, Faisali. Mawinga walikuwa Morrison na Jesus Moloko. Mbele alisimama Aziz Ki na Mayele.
Zimolo. Mayele, Fiston Mayele.
Kama alivyozoeleka. Lakini hapa kwa Bangala hapa kulikuwa kuna makosa. Bangala beki sawa, anaweza akacheza vizuri, lakini kwa baadhi ya mechi, kuna mechi huwezi kumchezesha Bangala kama beki. Yatakiwa Bangala umtoe aje namba 6 ambako anacheza nani? Faisali. Sawa. Kwa nini aje namba 6 Faisali, na Faisali atakaa wapi? Sawa. Faisali na Aziz Ki hawa ni kosa kuanzisha pamoja. Kwa sababu unapoanzisha pamoja Faisali unamrudisha nyuma. Ukitaka umfaidi Faisali, Faisali acheze namba 10.
Acheze karibu na Mayele pale.
Ndio utamfaidi Faisali vizuri. Lakini unapomrudisha namba 6 kiungo mkabaji, basi hapa wewe tarajia faulo nyingi na kadi nyingi. Hii inakuwa cost kwa timu.
Kitu gani ambacho anacho Faisali mpaka namba 6 aweze kuimudu vizuri?
Namba Faisali ni kiungo mzuri, sio kama hawezi kuimudu namba 6. Namba 6 anaimudu vizuri, hii 6 na 10 anacheza vizuri, lakini namba 6 haumfaidi, yani hutomuona Faisali kwa upana. Mlete namba 10. Faisali ndo utamjua Faisali uzuri wake uko wapi. Namba 6 kukaba, anakaba vizuri, lakini lazima itoke kadi ya njano. Na inapoelekea unavyoona mwanzo wa kadi ya njano ni mwanzo wa kadi ya pili ya njano na nyekundu pia.
Mwisho wa siku nakuja kuigharimu timu.
Umeona? Unakuwa na kuigharimu timu, na ndio maana kama unataka kuwaanzisha wote basi mmoja basi mweke benchi.
Kwa maana kwamba Azizi acheze namba 10, Faisal acheze namba 6, lakini mmoja akae benchi.
Ama la basi mbadilisha Aziz Ki kama unataka wote uanzishe. Aziz Ki acheze as a winger.
Acheze winga.
Alafu namba 6 aje
Namba 10 na maana aje Faisal.
namba 10 aje Faisali. Sawa. Moloko kama kawaida arudi nyuma kidogo. Umeona, awe anasaidiana na Aucho hapa katikati. Ushaelewa vizuri. Morrison kama kawaida nafasi yake inajulikana, lakini pia anajitahidi kukaba pia. Kwa Aziz Ki akiwa winga huku na huku akiwa winga Morrison, Mayele hapa anafaidi vizuri sana mipira. Kutoka na nyuma yake kuna Faisal Salum. Kwa anamlisha Mayele, Mayele anafunga. Sawa, na pia mwenyewe Mayele pia anaweza akatengeneza kaya, hata akatengeneza nafasi pia watu wakafunga.
Lakini tukijaribu kuangalia mchezo wa kwanza ambao Yanga waliweza kuruhusu suluhu goli 1-1, mistake kiasi gani ilifanyika hapa kati ya kikosi cha kwanza? Unahisi mpira ulipitia kwa nani mpaka kitu ambacho huenda mabadiliko yanahitajika yafanyike ili mradi Yanga aweze kupata ushindi mnono?
Kama nilivyotangulia kusema, mechi ya kwanza Yanga walikuwa wana possess mpira, wana press sana, na wale jamaa winga zao zilikuwa zimeshachoka kwa muda ule, na ndio maana Ibenge akaamua kurudisha kuweka naniliu, kuweka kufanya sabu za winga, zile winga mbili, sawa. Pia akaongeza mtu katikati, akaongeza mtu na mbele. Ushanifahamu vizuri. Kwa hiyo sasa hizi winga, nini maana yeye Al Hilal kuingiza winga? Kwamba tayari Yanga walikuwa wanakuja kupress katika goli la Al Hilal kuweza kutafuta goli la pili.
Kipindi cha pili iko.
Kwa baada ya zile winga kuingia kutokana tayari wale wanakuja wote katika goli la Al Hilal, wanakuja kulivamia goli la Al Hilal kuweza kutafuta goli la kuongeza. Winga zile zilizoingia maana yake ni kwamba zile zinafanya counter attack kuweza kumlenga nani? Forward. Sawa. Kwa winga anapopata mpira, anapokimbia na ule mpira pale inafanya counter attack. Kama ulivyoona Yasiri amepata mpira, kakimbia nao, sawa, mpira alipata kutoka kwa Makabi, kakimbia nao akaja akafanya counter attack ambayo aliingiza ndani ikamkuta Jobu. Jobu akataka kutuliza, lakini katika kutuliza mpira unadunda ukamdundia mtu mguuni. Abdulrahman Yusuf akafunga.
Kwa hiyo kiufundi kabisa pale kosa gani ambalo Dickson Job aliweza kulifanya mpaka kusababisha kufungwa?
Dickson Jobu kosa alilofanya mechi kama hizi hasa za ushindani za kutafuta matokeo. Hapa ucheze na Ruvu Shooting. Sawa, ucheze na Mtibwa. Jobu mpira unapokuja kwako unaona huu unakukuta, usijaribu kuutuliza. Jitahidi katika hali yoyote uoshe ule mpira. Na ndio maana unaona kwamba mchezo kama mechi kama zile za umuhimu za watu kuhitaji matokeo ile sana. Umeona kwamba lazima tushinde, hatutaki draw, kwetu draw haitufai wala tukifungwa pia ndo haitufai kabisa. Mpira unapokuja usijaribu kutaka ustreka kuutulize. Jitulize wewe mwenyewe, mpira uoshe na uangalie unaupigia sehemu gani.
Kwa maana kwamba Dickson Job alikuwa anatakiwa abutue ule mpira na si kuutuliza.
Kwa sababu Jobu aliutuliza. Kuutuliza mtu tayari ameshafika, anamsubiri Jobu atulize au maamuzi gani atayafanya. Kitu kama umeme, umetuliza umemkuta mtu kafunga. Ushanifahamu vizuri. Kwa hiyo sasa makosa kama haya yanatakiwa yaangaliwe. Bangala afai kucheza nyuma kukaba. Basi wewe cha kufanya mweke Faridi, kwa sababu Faridi anakaba vizuri na pia nafasi ya winga anacheza vizuri.
Anacheza vizuri.
Bangala mweke kati.
Na kwa maana kwamba Bangala aje kucheza namba 6.
Faisali arudi 10. Kama unataka kuanzisha kwa kuanzia Aziz Ki, basi Aziz Ki mchukue mweke winga. Moloko aanzie bench.
Kwa hiyo mathalan kwamba wewe ukapewa viatu vya kocha Nasri Nabi ukaambiwa panga kikosi cha kwenda kuchuana na Al Hilal kwenye mchezo wa pili.
Mchezo wa pili mimi ni kama kawaida angeanza Diarra, Juma Shabani, sawa, Jobu.
Ndio.
Huko nyuma nisingemweka Bangala. Hapa ningemweka walau hata Mamunyeto kidogo na Kibwana Shomari. Sio nifahamu vizuri. Lakini mbele ya Kibwana Shomari lazima nimweke nani? Faridi Musa.
Morrison simwanzishi. Lazima nimweke Faridi Musa, sawa. Mbele ya Juma Shabani basi nitajaribu kumweka Moloko. Ama la, Moloko ataanzia benchi, nitajaribu kumweka Aziz Ki as a winger. Ushanifahamu vizuri. Faisal Salum hawezi kucheza hapa kati. Lazima nitamweka namba 10.
Lakini kwa nini Morrison usimwanzishe? Kwa sababu tumeweza kuona kwamba mechi ya kwanza Morrison ndio mtu ambaye aliwapa kashikashi.
Morrison, kwa nini simwanzishi Morrison? Morrison kashikashi zake mimi nazitaka kipindi cha pili. Kipindi cha kwanza Morrison atakata upepo. Napomweka kipindi cha pili, sawa, na maana yangu kwamba unapomweka kipindi cha pili Morrison wote ana spidi, basi huku nitamweka Kisinda. Kwa sababu ya mikimbio. Na Morrison pia ana spidi, pia ana force kuingia ndani. Lengo forward yao Mayele haiweze kushinda. Ushanifahamu vizuri? Lakini napomwanzisha huku Faridi kipindi cha kwanza, umeona? Na huku napomwanzisha Aziz Ki as a winger, kwa sababu winga anacheza vizuri. Aziz Ki. Hii ni formation nzuri. Aucho kama kawaida anaanza katikati. Ushanielewa vizuri? Anacheza na Bangala. Mbele yao Faisali. Ushanifahamu vizuri? Faisali namba 10 kote anapiga. Ushanifahamu vizuri? Hii nini maana ya kumweka Faisali namba 10? Faisali namba 10 maana tunahitaji yale maamuzi ya chap chap. Kwa sababu Faisali ana maamuzi ya chap chap. Anaweza akaona nafasi hapa akajaribu kupiga kweli ikazama kwenye neti. Umeona? Na pia anaweza akamskorisha Mayele, akamuassist Mayele, Mayele akaweza kufunga. Hata pia Faridi Musa pia ana force kuingia. Anaweza kucheza anaweza kukaba akachukua mashambulizi kutoka nyuma akayaleta juu. Sawa? Katika hizi nani za katikati. Unaelewa vizuri? Sasa unapokuja unaposema kwamba tumbane wambane Mayele, nini maana ya kumweka nyuma Faisal? Faisal anaweza kufunga, anafunga. Unapoweza kwamba tumwangalie Aziz Ki sana. Sawa? Huku Faridi Musa anaingia, anafunga. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba ni kikosi ambacho kinapangwa, kimekaa, kimetulia. Na mbinu pia, hawa mbinu zao ni counter attack.
Al Hilal.
Wana mbinu za counter attack. Yani ni wale ambao umepata mpira chapo wao wanakimbia kwenye forward.
golini
Wanafanya counter attack. Sasa unafanya counter attack lazima upate beki mrefu kama Mwamnyeto. Ushanifahamu vizuri? Mwamnyeto na ukimwangalia na Jobu hapa katikati ukiwaweka wanacheza vizuri. Kwa hiyo wanaweza wakapossess mpira na wanaweza pia wakadefense vizuri.
Vipi kimo cha Kibwana Shomari? Maana yake kwamba
Kibwana Shomari ni mfupi, sawa, eh? Lakini tunachokiangalia kwa Kibwana ni physical. Anakaba physical, yani anaweza akafanya man marking vizuri kama ufanya Juma Shabani. Vimo vyao vinafanana. Tunaelewa vizuri. Hapa tunachoangalia kwa Kibwana ni man marking, sio kimo chake. Anafanya man marking nzuri, anaenda box to box. Tunaelewa, anatembea na mtu. Unaona kabisa anajitahidi kufanya tackling na nini hivyo. Lakini hapa akifanya ile ile alivyoanzisha kikosi katika mechi ya kwanza, basi tarajie mengine. Kwa sababu Bangala anakuwa mzuri sana anapocheza namba 6. Huyo ndio Bangala. Tofauti na hapo basi utakuwa unafanya kitu ambacho si sahihi kimbinu, yani kitechnically inakuwa haipendezi. Yeah.
Yes, bwana mfuatiliaji wa YouTube channel yetu ya Nyundo TV, design kama ulikuwa ni uchambuzi kuhusiana na kikosi ambacho kinatarajiwa ama kikosi ni mapendekezo ambayo kikosi kama Nasri Nabi kocha akiamua afanye mabadiliko hayo, kwa maana kwamba klabu ya Yanga huenda ikapata ushindi siku ya kesho. Mabadiliko haya tumeyaona kulingana na jinsi kikosi cha mwanzoni kilivyokuwepo na matokeo waliweza kusuluhu, na kwa sasa huenda anatakiwa afanye mabadiliko design hii. Wewe kama wewe mfuatiliaji wa YouTube channel yetu, unahisi kwamba kikosi ambacho mchambuzi amekitaja ni sahihi ama sio sahihi? Fanya kama unapanga kikosi chako wewe, au tutoe kasoro kuhusiana na namba yoyote ambayo mchambuzi ameisema. Unaweza kuweka kwako kusema kwamba hapana, namba 2 sio huyo, namba 7 sio huyo, namba 8 sio huyo. Jaribu kuweka kile ambacho naamini kwako wewe ni sahihi, alafu kwenye comment kama kawaida tutakuwa tunajibu ama tutakuwa tunashare mawazo kuhusiana na kile kitu ambacho umekiandika. Mwisho kabisa nikukumbusha, kama umetazama hii video alafu umesahau kusubscribe, usisahau kusubscribe. Hii ni Nyundo TV. Thanks for watching.